Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea stori hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga stori mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina
Ndio, mimi naitwa msanuaji John Jackson na hii ni Social Buzz kama kawis. Bana, wakati Rude Boy akiendelea kupiga salute na King Kiba kwenye ile ngoma yao ambayo inafanya vizuri sasa hivi ambayo imeshafikisha views zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Ndugu yake Mr P yeye ameendelea kutupa vijembe kwa ndugu zake kwamba anasema kwamba sasa hivi ndio msanii tajiri na ameweza kufanikisha hilo akiwa peke yake, kwa maana ya kwamba anapiga mishe zake bila ya msaada kutoka kwa ndugu zake. Kupitia kwenye mtandao wa Facebook amesema kwamba pamoja na jitihada za ndugu zake kutaka kumshusha kimaisha, wamedunda mwamba, kwani yeye ni mtu imara na ana focus zaidi na mishe zake ambazo anazifanya. Na kwa wale mashabiki ambao wapo mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, wanaweza kumunfollow tu aendelee na maisha yake kuliko kuwa mashabiki ambao ni vuguvugu. P Square walitengana rasmi mwaka 2017 baada ya kuwepo kwa hizo rumors toka mwaka 2015, na moja ya sababu ambayo inatajwa kuwa hawa jamaa walizinguana ni issue za pesa na familia. So hii ni story ambayo leo nimeamua kukusana nayo kwenye Social Buzz, I'm sure utakuwa umeenjoy nayo, au sio?
Eh?